Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Nandi County kwenye eneo la Chesumei, ambapo wafanyikazi wa serikali ya Kenya Kwanza, wafanyikazi wa Affordable Housing wamefunga barabara kulemaza shughuli za usafiri na kuhakikisha kwamba hakuna lolote ambalo litaendelea leo kule upande wa Chesumei, kwa sababu wanalalamika kutokana na dhuluma na mateso ambayo wanaendelea kuyapitia kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto ambayo wanaendelea kuifanyia kazi. Leo wamesema ya kwamba enough is enough na no business as usual siku ya leo mpaka waweze kulipwa mishahara yao. Kabla sijawafahamisha kwa kina watazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia muweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata wale wafanyikazi wa William Samoei Ruto, wafanyikazi wa Affordable Housing, imefika mahali wamesema sasa enough is enough. Sisi tumechoka kungojea mshahara wetu. Tumekuwa tukifanya kazi, hakuna siku ambayo hatujafanya kazi kwa Affordable Housing, lakini sasa hii serikali imeanza kutunyanyasa, imeanza kutudhulumu. Kwa nini imepita zaidi ya wiki 3 na hatujaweza kupata mishahara yetu? Tuko na familia inatutegemea, tuko na watoto ambao wanarudi shuleni, na sasa we cannot continue this way. Ni lazima matakwa yetu yaweze kusikizwa, tulipwe mshahara, na hata ikiwezekana wale ambao wanaendesha hii mambo ya affordable housing vile ambavyo haifai wanastahili kuondoka. Mambo ni mabaya watazamaji wangu, kwa sababu hao wafanyikazi wa affordable housing kutoka kule upande wa Chesumei kule Nandi County wamesema ya kwamba wamepatia muda mchache chini ya masaa 24, kama hawatakuwa wamelipwa mshahara wao, basi zile mashine ambazo ziko kule watazitumia kama mshahara wao. Hii ina maana ya kwamba huenda wakaziuza ili waweze kupata kipato ambacho kitawasaidia wao, familia zao pamoja na wanafunzi wao ambao wanarejea shuleni. Affordable housing workers in Chesumei, Nandi County protest over 3 weeks of unpaid wages. Anataka nikuwekee video mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati shughuli za usafiri zimetatizika, barabara zimefungwa, maofisa wa polisi wakalazimika kuingilia kati ili angalau kuleta amani na utulivu, huku hawa wafanyikazi wakisema is enough is enough. Hii kazi haiwezi ikaendelea hivi, hatuwezi kuendelea kuifanyia kazi serikali ya Kenya Kwanza ambayo haitaki kutulipa mshahara wetu kwa wakati ambao unafaa. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule.
Kule upande wa Nandi. Kwa kweli wananchi wamesema ya kwamba sisi tumechoka kungojea mishahara yetu, na sasa wanamuomba William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza iweze kuhakikisha kwamba wameweza kupata mishahara yao. Na hii inatokea siku chache, watazamaji wangu, baada ya viongozi wa UDA kufurushwa kutoka kwenye moja ya mikutano huko huko Nandi County kwenye maeneo ya Nandi Hills. Na pia kule upande wa Bonde la Ufa mambo sasa hivi yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakitendeka kule Bonde la Ufa, mambo ambayo yanawafanya wananchi hata wale ambao walimsupport William Samoei Ruto waanze kujiunga na timu ya One Term, wajiunge na timu ya Sisi Ndio Sifuna, kwa sababu huyu kiongozi wao ambao walimchagua eti kwa sababu ni wa nyumbani, pia na yeye amekuja kuwatupilia mbali. Hawana maendeleo, hawana barabara, hospitali hakuna madawa, unapata ya kwamba shule ndizo hizo, kuna watoto wanasomea chini ya miti, unapata ya kwamba mambo ya stima bado haijaweza kufika mashinani. Kwa hivyo ni mambo kama haya, watazamaji wangu, yanazidi kuwafanya hata wale ambao walimpigia William Samoei Ruto kutoka kule upande wa Kipsigis, Kalenjin pamoja na Nandi wasimwamini tena na kumrudisha uongozini pale mwaka wa 2027. Cha kustajabisha, watazamaji wangu, mpaka sasa hivi kuna wanafunzi, kuna wazazi ambao wanaendelea kulilia haki kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza baada ya moja ya maseneta wa UDA, seneta wa Uasin Gishu County, Mheshimiwa Jackson Mandago, ambaye alihusika kwenye sakata ama kashfa ya kupotea na hela ama pesa za masomo ya kule upande wa ughaibuni, masomo ya hali ya juu, ambapo wanafunzi walikuwa wametoa mamilioni ya pesa. Watazamaji wangu, inakadiriwa kwamba ilikuwa ni zaidi ya bilioni 1. Wanafunzi, wazazi waligharamika wakatoa hela, lakini hizo hela zikapotelea mikononi mwa hawa viongozi ambao they are now working free baada ya mahakama kutoa uamuzi na kusema kwamba hawa viongozi hawana mahakama. Sasa yule mwananchi wa kawaida anabaki bila usaidizi, hakuna ofisi ambayo inaweza kumsikiza kwa sababu the last hope ambayo walikuwa nayo ni mahakama. Na sasa kama mahakama ilitupilia mbali hiyo kesi na ikamwachilia huru Jackson Mandago, ina maana ya kwamba sasa hizo pesa zao zilipotea. Ni jambo la kuhuzunisha, watazamaji wangu. Wazazi wamekuwa wakiandamana, wamekuwa wakifika kwenye ofisi za county government ya Uasin Gishu angalau waone kama watapata fidia, hata kama sio yote basi warudishiwe kidogo, angalau hao wanafunzi wao waweze kupata masomo hapa nchini Kenya. Mambo ya Finland na Canada, hiyo ilikuwa ni mambo ya kunufaisha baadhi ya viongozi. Kwa kweli wazazi walikuwa wamewaamini hawa viongozi ambao waliwachagua. Wanafunzi walikuwa na imani na hawa viongozi ya kwamba watawasaidia waweze kwenda kule ughaibuni kupata masomo Finland pamoja na Canada, lakini badala yake ilikuwa ni kilio na majonzi. Sasa hivi familia zinateseka, zingine zilikopa mikopo ili waweze kutoa fedha za wanafunzi wao, zingine ziliuza mpaka ardhi, wengine wakachukua mpaka loan na title deed. So watazamaji wangu, sasa hivi ni hali ngumu kwa baadhi ya wazazi na wanafunzi kutoka kule Uasin Gishu County ambao walijihusisha na hii programu ya elimu ambayo ilikuwa inaongozwa na baadhi ya viongozi kutoka pale upande wa Uasin Gishu County. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Swala lingine ndio hili limetokea siku ya leo. Tumekuwa tukiona vile ambavyo watu wa Bonde la Ufa wanaandamana, barabara ni mbaya, wanasema kwamba hospitalini hakuna madawa, viongozi hawafanyi kazi, viongozi wanakuwa heckled. So watazamaji wangu, mambo kwa kweli yanazidi kuwa magumu kwa serikali ya Kenya Kwanza na UDA sasa hivi. Ajenda za UDA, watazamaji wangu, kukubalika pale ground ni jambo ambalo litakuwa ni vigumu. Yeyote ambaye anajihusisha na UDA sasa hivi anaonekana tu tabia zake ni kama za hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wamekuwa na ahadi baada ya ahadi, lakini kuzitimiza ndiyo inakuwa ni vigumu. Nakomea hapo mtazamaji, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na ili swala la affordable housing. In fact ni maajabu kwa sababu hii ni affordable housing ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiitilia mkazo sana, amekuwa akiipigia debe akisema vile ambavyo inafanya kazi, amekuwa akizindua affordable houses mbalimbali hapa nchini Kenya, lakini sasa ni jambo la aibu, mambo yameanza kujitokeza waziwazi. Ni changamoto zipi ambazo hawa wafanyikazi wanazipitia wakati wanaendelea kufanya ndani ya hizi project za affordable housing? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji Waingizaji. Msena bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na ripoti zaidi za kuwafahamu.